Mbona uliniambia ile kazi nitapata? Sasa mbona bosi wako amenitumia kwamba siwezi kupata, eti nimeshindwa mtihani? Mtihani gani alinipa Isha? Mtihani wa kula mandazi eh? Mtihani wa kula mandazi kweli naweza nikashindwa? Na jinsi ambavyo nilikuwa na njaa, niliyakamata nikayamong'osa. Hii. Alafu ananiambia eti mimi nimekosa tu hivyo, wakati mimi nilikuwa nimeshapanga panga nguo za kuvaa za kwenda kazini. Anawezaje kuniambia kwamba sijapata kazi? Eti Maimuna, uliniambia kwamba yule bosi ni mpole na mstaarabu na atanipatia kazi. Sasa mbona hata sijapata hiyo kazi yenyewe? Yule bosi mwingine yuko wapi? Nataka niongee naye. Yaani shida ambazo napitia. Yawi. Kweli kabisa ni nikakosa kazi hivyo. Unajua nilipopokea ile email nikajaribu kutizama, yaani nisikuelewa hata kidogo. Nikasoma mara mbili tatu, mara nne, mpaka chai haijashuka kwenye koromeo. Imebana hapo.
He? Mwenzangu, chai imebana kwenye koromeo sasa hivi? Mbona sioni kifukuta fukuta? Kwa sababu koromeo lako wewe la ngazi kwamba. Eh? Sikiliza nikwambie shoga yangu. Yule bosi kama umekosa kazi, jua kweli umekosa. Unanisikia vizuri wewe? Kwanza nimezipata taarifa zako. Eti wanasema sijui wa Mirembe ama sijui huko. Eh? Manake samani kwa kukuambia hizi taarifa. Ndugu yangu umefika pale umeenda kula mandazi. Badala ukatete kibarua chako umeenda kula mandazi. Yaani Maimuna nilishangaa kama kitu gani. Umeniaibisha, umenivua nguo Maimuna. Eh? Kwa hiyo ukala mandazi ukala na hiyo umesema ni meli sijui kitu gani. Umekitaja hapo mimi sijaelewa. Ndugu yangu, ukiitwa eneo la kazi sharti utulie. Huna kazi unaleta ubabe. Umeenda kula mandazi ofisini kwa bosi. Nani anafanya hivyo? Mimi mwenyewe na ujinga wangu sijasoma hata darasa moja. Siwezi kufanya hivyo. Shogangu umeni. Yaani
Sasa na wewe unashangaa nini? Ndio maana ukawa mweusi kama lami. Eh? Na ilo wigi ulilovaa unajiona kama we ni wa thamani. Unashangaa kitu gani? Mimi kula mandazi? Kwani kula mandazi ni dhambi? Wewe uweze ukafika pale una njaa ukala kwanza. Sasa ningepata wapi hizo nguvu za kujieleza? Nisikilize nikwambie wewe, wacha ujinga. Ndio maana ukawekwa hapa. Yaani uko kama kifuko cha rambo. Nikwambie tu, mimi mwenzako nina elimu, nina degree. Ukiniangalia hapa, nina degree. Na hiyo degree yangu hata wewe hata ulale uamke hujawahi kuipata. Nashangaa wanawekaje hapa mtu mjinga asiyejitambua. Yaani wewe wakunicheka mimi kwenda kula mandazi? Eh? Ulitaka nikafanye kitu gani pale? Ama ningesimama juu ya meza niseme sasa nimeshiba? Eh? Huyo bosi wako mwenyewe ndo atumie akili. Kwanza nahisi yule bosi wako mwenyewe hata kusoma hajasoma. Hajasoma kwa sababu angekuwa amesoma, angeniachaje mtu mwenye akili timamu kama mimi? Alafu akaja kukuajiri wewe. Inawezekanaje?
kwanza bibi koma. Bibi koma we. Yaani unaniambia mimi sina akili timamu wakati wewe ndo wakupeleka Mirembe? Nikwambie tu shoga wangu, umeabananga mwenyewe. Kama ni mchele umelimwaga, mchele hilo tena umelimwaga kwenye maji machafu hata kuokoteka aliokoteki. Sasa sikiliza nikwambie. Ndugu yangu umeumbiwa dhiki. Naenda kakae tu huko kwenye dhiki zako. Kama uliona kwenda kule kwenye kufanya mahojiano na bosi ukaenda kula mandazi. Oh, ndugu yangu ndo kazi ulipata kwenye mandazi. Basi wewe mchoma mandazi. Kazi za ofisini hazikufai. Eti umesoma. Usome nini mjinga kabisa wewe? Eh? Mjinga maandazi kama ulivyoyala mwenyewe. Na kwa taarifa yako leo umenikuta pambe. Umenikuta ndugu yangu sina kisulisuli, moyo haulipuki ovyo. Ningekuondoa na maneno ya shombo hapa ndugu yangu. Ungeondoka hapa, yani sura imekuparama imekuchotama kama vile nazi ambayo imebunguliwa, nazi mbovu. Weusi wangu ndo unaoringia, ndo unaonipa thamani.
Unajikuta nani Cheusi Mangadha? Unajikuta nani? Hebu toka hapa bwana, wacha kuniletea mambo yako ya ujuaji. Kumbe huna unachokijua. Kumbe naongea na mtu hata asiyekuwa sahihi katika maisha yangu.
Bibi, unauona ule mlango? Makasiriko yako yote yatoke katika ule mlango. Leo nataka hewa safi, nataka nipumue jamani, hewa safi. Pesa nimepata ndugu yangu, pesa ya kula mimi kwangu sio mawazo. Hizo shida zako wewe sio tabu zangu. Na unavyoniona hivi narendemka. Duka ndo lalo nirendemsha. Kipodozi ununui baba. Umesikia wewe? Uko wako mzima hapa kipodozi kimoja 200,000. Unayo? Nguo ulizovaa tu hizo zinaonekana 500 500 masagula. Masala kulangwa. Haya toka bibi. Nitokee dukani kwangu nitolee nuksi wewe. Mbinguni haupo, ahera haupo, kila mahali umekatalika. Toka.
Ulikuwa wapi wewe?
Manake nimefika hapa nyumbani sikuoni sehemu yoyote, na hujatoa maelekezo kwamba unakoenda ni wapi. Unajua mimi hapa ndo ninayekuweka hapa. Unajua mimi ndo mume wako. Ulienda wapi bila kutoa taarifa? Ama ulitaka kwamba ni nani ambaye umpatie taarifa katika hii nyumba? Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Eti nakuuliza. Nimeshakwambia we mwanamke, ukitaka kukaa katika hii nyumba ukae vizuri, ukae kwa heshima. Unakumbuka pindi ulipokuwa unaishi na mimi nyumbani kwako, namna ambavyo ulikuwa unanipelekesha, unaniendesha vile unavyotaka. Sasa sikiliza nikwambie, hapa mimi ndo baba wa familia na sio mwanamke mwenzio. Umesikia? Na unapotoka unabidi uniambie mume wangu unatoka na kwenda sehemu fulani, sio unajibeba tu kama kizigo, unaenda unavyotaka wewe. Umesikia wewe? Kama unataka kukaa katika hii nyumba inabidi ufikirie mara mbili mbili. Kama hutaki beba saragusa zako.
Hivi Arthur, unamwambia nani hayo maneno? Manake sielewi. Kama nimekukosea si uniambie nilichokosea. Kwani ni lazima unitukane na kila wakati kuniambia kwamba nibebe saragusa zangu? Eh? Arthur, sikiliza nikwambie. Mimi ni mke wako, na kama unataka na mimi niishi vizuri katika hii nyumba, nionyeshe thamani ya umke. Hujanipeleka kanisani, hujanioa. Nina kitu gani ambacho kinanifanya kwamba mimi hapa niamini kwamba mimi ni mke wako? Nitajuaje huko nje huna wanawake wengine? Arthur, tafadhali sana. Naomba kama nimekosea kitu chochote uniambie. Sipigiwi kelele kama mtoto mdogo. Nilienda kumwona mtoto wako huko shuleni, nijue namna gani anavyoendelea, nijue kama kweli anasoma ama asomi. Lakini naona ni mpango kazi tu wa kale ka mwalimu kake, ama mlipanga na ule mwalimu wake mkaondoe kale katoto hapa. Ndo ilikuwa hiyo ni mpango yako, kwa sababu tokea kale katoto kameondoka, namna unavyonijibu vibaya sijapata kuona.
Kisa bengo mkubwa wewe. Umeenda kumuona kale katoto. Hako katoto kalikuwa ni kakwako. Hako katoto si kalikuwa kanaishi katika hii nyumba. Lakini ulichokifanya ni kitu gani? Ukaniambia kwamba haka katoto kana nidhamu, kamejua wanaume, kama Maria kana paramia wanaume sasa hivi. Na leo umetoka hapa na mbariga zako nene, utasema vile ubao wa matangazo, eti umeenda kukasalimia kale katoto. Wewe mwanamke, wewe mwanamke, usinichezee akili hata mara moja. Unajua ni kitu gani ambacho ninaweza nikakifanya? Umesikia wewe mwanamke? Usiniletee uchizi hapa. Umesikia? Yule mtoto hakuhusu hata mara moja. Hata kama niligawa zawadi huko kwa walimu wake, wewe hakuhusu. Najua kazi za nyumbani zimekulemea, lakini sasa itabidi uzoee. Wewe ndo mwanamke wa hii nyumba. Nataka nyumba yangu iwe safi. Hiyo tu ndo bili unayoweza kulipa hapa na kunihudumia mimi hata kama mwanaume wako.
Hebu ngoja kwanza, nimeshakwambia wewe sio mwanaume wangu, ni hawara tu tunakaa, na usinipelekeshe kwa sababu unajua mimi ndo ambaye ninakaa hapa. Umesikia muda mwingi naweza nikafanya kitu ukashangaa. Maua, nina roho ya kibandidu, hujanijua vizuri. Sio unafikiri tu unaweza kunipeleka vile unavyotaka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umeshikilia maisha yangu. Na ngoja nikwambie Arthur, kama unafikiri kwamba hapa nilipofika ndo umekamata kila kitu changu, nakwambia tena, we mwanaume, jipange tena upya na usinifanyie mchezo. Hujaleta kiausgeli hapa nyumbani kwako. Kale katakataka kako ndo kangetakiwa kakae hapa kafanye kazi, na ikiwezekana hizi kazi pia utazifanya na wewe. Hunijui vizuri, cheza na watu wengine, lakini sio mimi Maua. Hutajua mimi ni mtu wa aina gani.
Mke wangu mpendwa, najua tumeshakaa muda mrefu mpenzi wangu. Kwa sasa hivi naona sasa imefika wakati wa mimi na wewe kuwa mume na mke. Nicole, nakujua vizuri, nakujua ni mwanamke ambaye umependa familia yangu, ambaye umenikuta nayo, na mimi niko tayari kabisa kukupenda katika maisha yangu yote. Na pia nimeona tofauti yako kati ya wewe na kule nilikopita. Sisemi kwamba nasema vibaya nilikopita, hapana, lakini kuna tofauti kubwa sana ambayo imenifanya mimi nikaona kwamba haya maisha inabidi yabadilike. Kwa kweli, mwanzoni nilikuwa siamini kuhusiana na haya maisha, lakini kwa hivi sasa naamini sana kuhusiana na haya maisha, kwa sababu hicho ndo kitu cha kwanza ambacho kinachonifanya mimi niweze kuendelea mbele. Nicole, nataka mimi na wewe tuwe mke na mume.
Na naona hilo halitokuwa pingamizi kwa upande wako, si ndio mke wangu mpenzi?
Chris mpenzi, niko tayari. Unajua kabisa kwamba muda na wakati wowote mimi niko tayari kuweza kuoana na wewe. Lakini nataka nikukumbushe kitu Chris. Yawezekana labda umesahau mpenzi wangu. Unakumbuka ulimuoa yule mwanamke? Na ukaishi naye. Japo ilikuwa ni mila, ni ndoa ya serikalini, lakini alikuwa ni mke wako. Inabidi kwanza umpatie talaka ndipo mimi niolewe. La sivyo haitowezekana. Natamani sana hata kesho tu kuwa mke wako, na unalijua hilo. Namna ambavyo ninakupenda Chris, namna ambavyo sitaki kukupoteza, lakini unajua ugumu ulipo. Na unamjua yule mke wako namna alivyokuwa mkorofi. Ni lazima tu atafanya kitu, unamjua.
Ni kweli natambua Nicole shida niliyokuwa nayo, lakini ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke mimi najua namna gani ya kuweza kumpeleka na najua ni kitu gani ambacho anahitaji. Yule mwanamke nitatumia mbinu ambazo ye mwenyewe hatozielewa, lakini nitakuwa nimeshatumia na tayari atakuwa amesha saini talaka. Kwa hiyo kwa masuala ya talaka, wewe achana nalo kabisa, hilo ni jambo rahisi kwangu. Yule mwanamke nimekaa naye kwa muda mrefu kiasi kwamba namjua vizuri namna ambavyo alivyo, na sisemi hivyo kwa sababu eti na wewe nitakuja kukufanyia. Hapana Nicole, nataka nikupeleke kanisani. Wewe ni tofauti kabisa na kule nilikopita. Nadhani wewe ndo ambaye nilikuwa nimeandikiwa na sio yule mwenda wazimu. Unajua Nicole, yani sijui hata nikwambie nini. Nimekuwa na amani, nimekuwa na furaha toka niwe na wewe, na unalielewa hilo kabisa mpenzi wangu, na sitaki kupoteza hii nafasi. Hata Mama Ruthi pia nilimwambia na aliruhusu.
Chris mpenzi wangu, Mama Ruthi sio tatizo kabisa katika penzi letu. Unajua hilo. Yule mwanadada mwenda wazimu ndio tatizo, Maua. Chris, mimi tayari nimeshachagua. Kwa hiyo mimi nitakusubiri. Utakapokamilisha mambo yako, niko hapa, wala sina haraka. Kikubwa ni kwamba unanipenda na unanijali. Hayo mambo mengine tunaweza tu tukayatatua na yakaenda vizuri. Mama Ruthi aliniruhusu hata nikamwone mtoto wake, hata juzi tu nimeenda kumtembelea na sikukwambia kuna vitu nilimpelekea. Pia watoto zako wale wengine nilienda kuwasalimu, lakini sio lazima kila kitu nikwambie. Na wajali na kuwapenda kama ninavyompenda baba yao. Nadhani Chris, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Niseme
Jerison, sasa kampuni imenishinda, kampuni inaanguka na kufa katika mikono yangu. Nitafanya nini sasa? Kishimba ndo alikuwa anajua haya mambo, lakini Kishimba nilivyomtoa mkikunkuku hawezi hata kunisaidia. Hata nikimpigia sasa hivi hawezi hata kushika simu yangu. Hata ningekuwa ni mimi nisingeshika simu ya nini? Ya kijana mpuuzi kama mimi? Jerison, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Mambo yani ni kama pua imeanguka. Nitafanya nini sasa? Oh, mambo gani haya? Kampuni inaisha sasa, hawa nitawajibu kitu gani? Maanake hiyo mizigo yao hata pesa ya kuitoa sina. Nitafanya mishikeli gani? Kishimba ndo alikuwa amezoea kuongea na kule mahali pa kutolea, hata angalau wangetupa basi hata kwa mkopo, lakini nani anaweza kampuni kuiendesha? Mimi mwenyewe, hata dadangu mwenyewe nilimfukuza, nikaona siwezi kumwamini. Sasa narudi kwenye kazi, sijui ya udaladala, sielewi hata icha. Riki, mke wangu, hatimaye umeamua kuja kumwona mumeo Kambangwa. Hebu angalia namna ambavyo alivyonisusura zile nywele. Kambangwa, nimekuwa na kichwa kidogo, napata baridi mke wangu, hata kumbatio lako silipati. Kriki mama. Nimefurahi sana kuweza kukuona hapa, nimefurahi yaani moyo wangu leo uko burudani, yaani najiona kama siko mahabusu. Lakini Kriki, mke wangu, nikwambie hapa ni pagumu, wananibangua, wananipiga. Hey, yeah. Yaani sijui niseme nini mama, ni sala zako tu ndo zitakazonitoa, na pia nitaomba ukamtafute yule mwanamke umwambie kwamba nitolee haya mashtaka. Nitakufa mama, nitakufa. Dunia imenigeukia. Mke wangu, Nisaidie mpenzi wangu, nisaidie mama, nione huruma mwe.
Kambangwa, tena tafadhali. Huko nyumbani maisha yamebadilika, ndo kilichonileta hapa. Kambangwa, nilikwambia uniachie kadi ya benki. Ukaondoka na kadi ya benki ukabeba kila kitu. Kambangwa, mimi naishije? Haya makosa uliyatafuta mwenyewe. Nikaongea na nani? Yule mwanamke mwenye mdomo kama kitu gani? Yaani Kriki, mimi nikaende kumpigia magoti yule mwanamke kwa mateso uliyoyatafuta mwenyewe? Kambangwa, nikuulize, ulinioa uje unitese ama ulinioa unipendezeshe? Eti Kambangwa, umejitia aibu, yani mtaa mzima wananisota vidole, mtaa mzima nanuka mavi. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. Kambangwa, nipe matunzo, nipe matunzo, ndo nilichokuja kufuata hapa na sio kinginecho. Usifikiri kwamba eti mimi nimefurahi sana kuja hapa. Sijafurahi bwana. Nimekuja unipatie kilichokuwa changu niweze kuondoka. Nafurahije kuja kukaa na mwenda wazimu kama wewe? Eti we mwanaume.
Yaani Kriki, pesa ndo iliyokuleta hapa, pesa ndo iliyokuleta hapa. Wacha nikwambie Kriki, wacha nikwambie, hiyo kadi ya benki nilishameza. Nilijua ya kwamba ni lazima utatafuta kadi ya benki. Kriki, kama unahitaji nikusaidie, na mimi unisaidie. Nilikuoa na sasa hivi niko hapa. Wanasema utanisaidia katika shida na raha. Hizi ndo shida zenyewe. Haya matatizo Kriki, nikwambie tu, uliyatafuta wewe. Wakati nikikugusa unasema ng'ang'a, unaruka kule. Ulitegemea mimi mume wako nifanye nini? Huongei na mimi vizuri. Yaani nikifika huko nyumbani ni shaka la bagala. Yaani unanijibu kama vile sijui unajibu mtoto mdogo. Ulitaka Kambangwa nifanyeje? Nitafute bembelezo. Nilikuwa nakubembeleza mama na kupatia kila unachokitaka ndani ya uwezo wangu.
Aha, sasa hivi wewe ndio umeniamua kunibadilishia kibao. Ina maana mimi nilikuwa nakutuma utembee na sketi za shule, si ndio? Eh? Nimetoka zangu kwenye marejesho vikoba, unakazana kunigonga gonga. Unanigonga kitu gani? Eti unanigusia nini? Kwa nini sikufukuze? Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nakutuma kwenye zile sketi za shule, si ndio? Nilikuwa nakujibu vibaya. Ukaamua kukimbilia na kuparamia kwenye zile sketi za shule, si ndio? Sikiliza nikwambie, kama Kambangwa, umeyatafuta mwenyewe, umeyabananga baba, maji utayaoga, kama ya baridi, kama ya moto, kama ya nini, sitaki kujua. Ninachotaka kujua hatima yangu mimi pale nini? Manake pale sijakaa hata, yani sijasema eti kwamba ndo nimekaa nimeridhika sijui kitu gani. Kwa kuridhika nini? Nyumba kama vile sijui takataka. Watu hata nikiumwa kule ndani sisubutu mtu aingie ndani. Natoka nje kwamba wanikute pale pale mgonjwa nafia kwenye kiti. Kwa chumba gani kile? Kambangwa, hebu niambie hatima maisha yangu ni nini?
Huna kwenu, huna kwenu Kiriki. Naenda kwenu sasa. Unataka nikufanyeje? Yaani kapesa kangu ambapo nimewekewa ka ualimu mpaka nimepinda mgongo, nije nikupatie wewe mwanamke ambaye hujielewi. Wacha nikwambie haya maneno sijawahi kukwambia muda mrefu. Kriki, katika mtu ambaye nilikuwa hata simuamini ni wewe. Usinione nilikuwa nimekaa kama zoba. Ni bora nikae huku gerezani nipigwe hizo fimbo mpaka nichakae sura, lakini sio wewe. Unafikiri nilikuwa sijui kwamba ulikuwa unatoka na yule mwalimu ambaye mwenye pesa nyingi anaonekana kumbe ni mwenda wazimu, akishapanda mahindi akiuza unatoka naye? Unafikiri nilikuwa sijui? Alafu unasema ulikuwa vikoba marejesho. Vikoba gani? Ama ndo alikuwa anakupatia pesa ya vikoba na mimi nakupatia ya vikoba, yani unakuwa na dabo dabo. Hebu toka bwana, niache nifungwe, nimekubali na pesa upate. Rudi kwenu, ama yule mwalimu akuue kama anaweza.
Kambangwa, umesema nini? Ha! Kweli dunia haina siri.
Ulizani dunia ina siri. Nikikwambia makubwa hapa utazimia. We nenda mama, nenda mama. Mchumba wote huu ndo maana huyu mtoto ana pesa. Huku ni kwa wadozi na siondoki, yaani kwanza ndo nimefika. Simeon ninateseka, Rebeka nakaa kwenye maisha mazuri. Anatakiwa aje muone baba. Amefika baba. Na mimi nataka hizo pesa alizompatia mama yake. Sibanduki hapa mpaka nipate pesa Simeon.